A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidil mursalin habibi ilahil alamina Abil Qasimi Muhammad. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu al-Maula subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabih baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maneno yake mazito haya anataja kwanza kabisa katika alama zake ni pale alipotuumbia sisi wanaume wanawake ili tufanye nini? Litaskunu ilaiha, ili tukapate utulivu kutoka kwao, ili tukaishi vizuri kwa amani, ili tukaishi vizuri kwa upendo. Lakini si hivyo tu, akaweka mapenzi baina yetu pamoja na kutupatia watoto ndani yake na maisha mazuri. Lakini ndugu zangu, mimi sitaki nilete tafsiri kama tafsiri katika hii aya. Nataka nisimame kwa vineno vichache kabisa, lakini vyenye ibra ndani yake na mazingatio katika hii aya. Litaskunu ilaiha, ili mkapate kuishi vizuri, mpate utulivu, mpate utulivu wa moyo. Ndugu zangu, vitu ambavyo vinasababisha utulivu wa moyo katika maisha ambayo tunaishi ni vingi mno, sio kimoja. Lakini miongoni mwa hivyo vitu ni mwanamke. Mwanamke ni sababu ya kumfanya mumewe apate utulivu katika maisha ambayo mnaishi. Ukiishi na mkeo ndani ya nyumba, yeye ndiyo sababu ya kukufanya upate utulivu wa moyo, rahatul bal, utulivu wa kila kitu katika maisha yako. Mwanamke ndugu zangu ni kitu chenye thamani kubwa sana katika maisha yetu ambayo tunaishi. Tusiwe na sababu yoyote ya kumdharau mwanamke na kumshusha thamani yake. Mwanamke ana thamani kubwa sana katika maisha ambayo tunaishi. Lakini wanawake, taban, baadhi ya wanawake wao wenyewe wanajishusha thamani, hawajazitambua thamani zao. Sitaki nizungumzie na niingie sana huko. Mimi kuna nukta muhimu ndogo tunataka niigusie, lakini ni kubwa katika maisha yetu ambayo tunaishi. Mwanamke akiwa makini katika ndoa yake na maisha yake anayoishi na mumewe, ndiyo atakuwa ni sababu ya mwanaume kupata utulivu. Lakini asipokuwa makini, akawa ni mropokaji, ongea ongea ni nyingi, poroporo nyingi mno, mwanamke anaongea, redio iweke pembeni, Allahu akbar, mwanaume hapo hawezi kupata utulivu katika ndoa hiyo. Mwanamke ukiwa unatoka katika nyumba yako pasi na kumuaga mumeo, wakati wowote unatoka, unakaa sana nje, nyumba yako unaikimbia, mwanaume hatopata utulivu katika ndoa yako. Mwanamke ukiwa hujui kupika, maanjumati huna, we dada we, hauna maanjumati, mwanaume hatopata utulivu katika ndoa yake. Mwanamke ukiwa wewe sio msafi, ni mchafu, hata perfume moja ndani hauna, perfume ile ya kujipuliza, mumeo akitoka kazini asikie kaharufu kazuri katika mwili wako, huna bibi wewe.
Mwanaume hatopata utulivu katika ndoa hiyo. Mwanamke ukiwa hauna tabia ya kujipara vizuri, maparo yako wewe yanapatikana mpaka siku ya shughuli. Na ndo wanawake wetu wa sasa hivi hawajipari mpaka wasikie kuna harusi nyumba fulani, ndio anajipara. Wanawake siku hizi maparo yao makubwa na mazito, wanajipara kwa sababu ya watu wa nje, hawajipari kwa sababu ya waume zao. Na ni makosa makubwa sana ndugu zangu. Mwanamke unatakiwa ujipare kwa ajili ya mumeo. Huu ni wakati mume anarudi, unaoga vizuri, unajipara vizuri, manukato, unavaa nguo nzuri. Ukimpokea mumeo mlangoni anashangaa. Utulivu utakuja kwa mumeo. Lakini mumeo unampokea, una dera hilo hilo toka asubuhi, umepikia nalo chai, umepikia nalo ugali, umesuka wenzio, umefanya kazi nalo, umefanya usafi, umemwaga jasho, dera hilo hilo mpaka usiku, dera hilo hilo unaenda unamkumbatia mumeo mlangoni, unampokea, I love you mume wangu, umenyanyua kwapa limetoa harufu. Mume hatopata utulivu katika ndoa hiyo. Allahu akbar. Kwa hivyo ni vitu vingi ambavyo vinasababisha mume kuto kupata utulivu katika ndoa. Lakini hivi vyote nilivyovitaja vikitimia, mume atapata utulivu ndani ya ndoa hiyo. Mwanamke ukiwa hauna manjonjo, mahaba, Allahu akbar, wama adraka ma hiya mahabba, almahabba, hal taarifuna ma hiya almahabba? Allahu akbar, alhubbu alhaqiqi. Je, mnatambua maana ya mahaba, mapenzi, alhubbu addakhili? Allahu akbar. Maneno mazito haya, ndio maana nikiongea napata furaha katika moyo wangu. Alhubbu alhaqiqi, ukiitengeneza vizuri upendo huu, hubu, mahaba, ukiyatengeneza vizuri, mumeo atapata utulivu ndani ya ndoa yako. Na nataka niseme hapa kitu kimoja ndugu zangu. Miongoni mwa mapenzi mazito mwanamke unatakiwa uwe nayo ni mapenzi ya kumuonea huruma mumeo. Wanawake wa leo ukishamweka ndani tu, kitu cha kwanza kabisa anaanza kuombaomba vitu vya aina tofauti umnunulie. Taban, sikatazi mwanamke kumuomba mumeo, sikatazi, ni jambo zuri, muombe mumeo, maana usipomuomba mumeo utamuomba nani mwingine? Lakini hebu angalia maneno mazuri haya, ambayo haya maneno pia yanathibitisha upendo, alhubbul haqiqi. Maneno yanasema almar'atu allati la tatlubu shay'an hiya almar'atu allati tastahiqu kulla shay. Allahu akbar. Mwanamke ambaye haombi chochote kutoka kwa mwanaume, huyo ndiyo mwanamke ambaye anastahiki kupata kila kitu. Lakini la tajaluha tantadhiru tawila. Lakini ewe kijana na ewe mwanaume, usimwache huyu mwanamke akasubiri sana, uvumilivu utamshinda. Huyu ndio mwanamke, mwanamke ambaye hana kikonokono cha kuombaomba, kumuomba mumewe, kumuomba la azizi wake. Huyo ndio mwanamke ambaye anastahiki kupata kila kitu. Enyi vijana, tambueni hilo. Almar'atu allati la tatlubu shay'an, mwanamke ambaye haombi chochote kutoka kwa la azizi wake, kutoka kwa mumewe. Hiya almar'atu allati, ndiyo mwanamke ambaye tastahiku kulla shay, ndio anastahiki huyu apate kila kitu. Ndio anastahiki umnunulie laptop, umnunulie iPhone macho matatu, umnunulie kila kitu, gari, marenji. Wama adraka ma hiya marenji, marenji mahama, mabenz, unamnunulia mkeo. Tastahiku kulla shay, walakin la tajaluha Tantadhiru tawilan. Ewe mwanaume, ukiona huombwi basi na wewe usione asiombwi na mimi sitoi. Usimsubirishe sana, mfanyie visurprise vya kumnunulia vitu kabla haja kuomba. Bibi Fatima alaiha salam toka aolewe na Ali bin Abi Talib hajawahi kunyanyua kinywa chake kumwambia mume wangu naomba, hajawahi. Mpaka wakati ulipofika Imamu Ali akajisikia aibu alaihi salam, akamuita mke wangu akamwambia, niombe mke wangu, mke wangu niombe. Bibi Fatima ndio akanyanyua kinywa chake akamuomba mumewe. Tena alimuomba nini? Komamanga. Mnajua makomamanga? Leo hii mwambie Mzaramu, hebu niombe mke wangu, uone atakuomba nini. Walhamdulillahi rabbil alamin.